Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tupo katika wiki ya wanawake duniani na tunaendelea kukurejeshea au kukukusanyia yale ambayo yanawakilishwa na jamii hususani wanawake katika wiki yao ya mwaka 2025, ikiwa kwanza leo ndio tarehe 5 ya mwezi wa 3 2025, siku poa kabisa ambayo tunakutana na watu wenye mishachariko ya hapa na pale, lakini tunakurejeshea tena katika upande wa ufundi magari. Tuko na mwanamama ambaye yeye amekuja katika ufanisi wa kiutofauti kidogo katika upande wa utafutaji mkate wa kwake wa kila siku. Niko kwenye gereji ya
Konga Auto, Konga Auto Garage.
Konga Auto Garage. Bwana, tuko katikati ya mji wa Njombe. Nimekutana na mwanamama ambaye yeye anafanya shughuli zake garage. Wengi tumezoea kwamba shughuli za garage ni shughuli za wanaume, lakini sisi tunakwambia hapana, wiki ya wanawake tunapambana na wanawake, tunakuletea wanawake, na hapa niko naye mwanamama atajitambulisha, lakini pia tutajuzana yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yake ya kila siku. Habari yako mwanamama?
Nzuri, habari ya kazi?
Tunataka usogeze. Safi, uko poa?
Niko poa, habari ya majukumu?
Si hatujambo. Kwa faida ya mtazamaji tunaomba ujitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Karibu. Naitwa Anna Ephraim Nisero.
Anna FM Nisero.
Ndio,
Mwenyeji wa Njombe hapa hapa.
mwenyeji wa Njombe hapa hapa mjini.
Tunapenda sana kujua historia yako kwa ufupi, umezaliwa wapi, lini, na pengine elimu yako kidogo.
Mimi ni mzaliwa wa Lupembe,
Okay.
ila nimesoma shule ya msingi Lupembe. Nilivyomaliza nikaingia VETA miaka 3. Baada ya pale nikaingia garage. Hadi sasa garage nina zaidi ya miaka 20 garage.
Okay. Garage.
Na zaidi ya miaka 20 najishughulisha na ufundi wa magari.
Okay.
Fundi wa magari kwa kitaalamu wanaita mechanics.
Mechanics.
Yeah.
Okay. Tuanzie pale ulipohitimu mafunzo ya shule ya msingi. Tuanzie hapa.
Nilivyohitimu shule ya msingi sikuweza kuendelea na sekondari.
Tunataka kujua ulienda VETA kwa kuwa ulikuwa tayari una kipaji, unapenda, au mara baada ya kukwama kwenda kwenye elimu ya juu ukaona basi uende VETA?
Baada ya kukwama kwenda elimu ya juu nikaamua kuingia VETA. VETA
Kipi wewe kilikushawishi sasa kwenda VETA?
nilipenda kwa sababu ni kwanza ni kazi wanazosema hizi ni kazi za wanaume. Na mimi nikasema hiyo hiyo kazi ya wanaume nitaingia na nitaifanya. Na nikaifanya kweli, na sasa mpaka nimekuwa fundi.
Kule VETA ulichukua muda gani kupata?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
VETA huwa wanafundisha watu kwenye mifumo tofauti tofauti. Wengine wanasema gari ina mifumo yake tofauti au injini kwa ujumla. Kuna mifumo mingi.
Ndio.
Wewe ulijikita kwenye ufundi wa magari, haswa mfumo gani kwenye upande wa magari sasa?
Kazi zote iwe injini, gearbox, difu, mfumo wa brake, suspension, kazi zote tunafanya. Ndio.
Na kote uko vizuri.
Niko vizuri.
Lakini ni eneo gani ambalo ukilifanya unakuwa uko comfortable zaidi au unakuwa huru zaidi?
Injini.
Engine pale ndo unakuwa, lakini engine pia ziko mara mbili. Kuna engine za diesel, engine ya petroli.
Zote, iwe ya diesel, iwe ya petroli, iwe ya upepo, zote unafanya.
Okay, tunataka kujua sasa uliingia rasmi mwaka gani garage? Sasa umeshamaliza mafunzo yako ukaingia garage rasmi mwaka gani?
2004 nimeanza garage.
2004.
Yeah.
Garage ya kwanza kuingia wewe ilikuwa ipi?
Ni hii hii Konga Auto Garage.
Hujawahi kubadili?
Sijawahi kutoka, sijawahi kubadili.
Okay, tunataka kujua sasa wakati unakuja mara ya kwanza uliletwa labda na mzazi au mdhamini au rafiki tu ambaye tayari labda alikuwepo huko akwambia twende kule ukaombe kazi, ilikuweje mpaka kukutana na mabosi wa hapa?
Nilivyotoka VETA, mlezi aliyenilea kanileta hapa nijikomaze ufundi. Nilipofika hapa nikajikomaza ufundi, ni kwanza nikaona kazi nzuri, sikutaka tena kubadilisha maamuzi zaidi ya pale. Nikapambana na ufundi.
Wakati unafika hapa palikuwa na wafundi wanawake wangapi kwenye gereji hii
Palikuwa na mafundi wanawake wawili.
ambao walikuwepo? Na
Ndio, mmoja aliondoka, mmoja bado tuko naye, lakini kwa sasa ana matatizo ya kifamili, kwa leo hayupo, tungeungana pamoja naye pia.
Tunasema kwa mafundi wenzenu wanaume ambao ndo wengi kuliko nyie.
Ndio.
Huwa waliwachukulia yani kwa mara kwanza wanaanza tu kuja kuja, yani ulipata changamoto gani za wewe kukutana nao wale wanaume sasa?
Wali Changamoto zipo, changamoto za hapa na pale zipo ambazo nakutana nazo, lakini inatakiwa ujue nini unataka, nini umedhamiria. Hizi changamoto zipo na zitaendelea kuwepo, lakini dhamira yako nini inataka. Utakutana akwambia hiyo kazi ya wanaume achana nayo, wengine wanapewa mimba wanaacha, wengine hivyo, lakini wapo wengine wanapewa mimba wanazaa, wanaendelea na shughuli yao. Sasa ile ndo kazi walioipenda.
Tunataka kujua hapa mfumo ambao wanaotumia kwenye garage ni kwamba kila gari ikija unakabidhiwa au ikija mnakabidhiwa kama kikundi au unakabidhiwa mtu mmoja au inakuwa
Sheria ya gereji yetu, gari inavyoingia getini inaenda mapokezi, mapokezi anapewa fundi mkuu, fundi mkuu ndo anapanga kazi kwa wewe utakuwa na kazi hii, wewe utafanya kazi hii, wewe utafanya kazi ile.
Sasa tunataka kujua mara ya kwanza wewe unakabidhiwa sasa gari, ulijisikiaje? Leo ndo umefika 2004 ukakabidhiwa gari kwa siku ya kwanza, unaambiwa hii ya kwako sasa, ishughulikie.
Nashughulikia, inasema ina shida, unamuuliza mteja gari ina shida gani, anakuambia gari ina shida ya injini au inachemsha au inapunguza oili au inafanyeje. Unamsikiliza kwa makini and unafanya kile ambacho amekilenga.
Wanasema mara nyingi fundi wa gereji lazima pia awe dereva kwa ajili ya kutesti gari.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka kujua kwamba wewe upande wa udereva na wewe uko vizuri au kabisa?
Kwenye udereva niko vizuri Pande zote nipo vizuri. Ndio.
Kwa hiyo
Kwa sababu lazima utengeneze gari pia uijaribu. Huwezi kutengeneza gari kitu ambacho ukijui, na huwezi kutengeneza gari ukamwambia mteja nenda kama hujaijaribu na ukajua tatizo ile limeisha au la.
Kwa hiyo hakuna mteja ambaye anakuja anasema tu gari yangu sielewi, hebu chukua kajaribishe huko.
Wapo wengi sana. Wengine wanakuambia mwanzoni haikuwa hivi, lakini sasa naona ipo hivi, inaunguruma tofauti. Inatakiwa kwanza uichukue, uijaribu. Namuuliza la flood, lami, wapi inasikika? Anakuelekeza la flood, nitakuitembeze la flood, ukasikiliza hiyo shida ni nini. Afu rudi utatue, ndipo umkabidhi gari yake.
Asante. Kwa hiyo sasa tunataka kujua kwamba wewe upande wa VETA ulisomea udereva pamoja na ufundi au ulisomea ufundi udereva umejifunzia hapa hapa kwa sababu ya kazi kwamba lazima uteste?
Mimi nilisomea ufundi tu. Udereva nimekuja kukutana navyo hapa katika changamoto. Huwezi kusema mteja anakuambia gari hii ina shida hii na yeye hajui. Lazima uichukue ijaribu.
Okay.
Yeah.
Asante. Sasa mpaka sasa hivi tunataka kujua sasa umepata manufaa gani kwenye hii kazi tangu umeanza mpaka sasa hivi?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni manufaa makubwa sana ambayo nimeyapata.
Okay.
Ambapo hata ningekuwa huko sijui kama ningeyapata. Hicho ndo cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona kwenye maisha kwanza afya uko vizuri kulingana na changamoto za hizi kazi. Pili, umepiga hatua fulani au ulikuwa na kibanda umeongeza kibanda kingine au ulikuwa na gari moja unaongeza gari nyingine, ile moja ya hatua. Kwa hiyo manufaa ni yapo ni makubwa sana.
Okay.
Ndio.
Changamoto unazokutana nazo kama mwanamke sasa kwenye shughuli kama hii kwa ujumla?
Changamoto zipo na ni nyingi. Hasa utakutana na wanaume wanakwambia, wewe hiyo sio fani yako, njoo mimi naenda kukufungulia duka. Utanifungulia kwa maslahi yapi? Nini utakachonifanya mimi nikufungulie duka? Au unaweza utakuwa mke wangu. Sasa mimi sijaja kuwa mke wa mtu, mimi nikuja kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo changamoto zipo na nyingi. Ila tu nitakukabiliana nazo.
Okay. Na upande sasa wa wewe mwenyewe kwenye familia yako, labda umeolewa, una mume, watoto, au kulingana na kazi unayofanya labda imekuwa ngumu?
Yeah, mimi nimeolewa.
Okay.
Na mume wangu pia ni dereva. Na nina watoto wawili.
Na mmekutana hapa pa garage.
Tumekutana hapa pa garage.
Hongera.
Asante.
Okay, hii ni wiki ya wanawake duniani. Unawapa ujumbe gani wanawake hususani wale ambao bado wako kwenye mfumo wa kuchagua kazi kwamba hii ya wanaume, hii ya wanaume, hii ya wanawake?
Kwa kweli kazi saizi sio za kuchagua. Haipo kazi ya mwanaume wala haipo kazi ya mwanaume. Ndio maana hadi marubani wapo wanawake. Marais wapo wanawake, Rais Samia yupo. Anafanya kazi kama mwanaume. Sio kazi ndogo ile.
Okay.
Ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanawake wasijibweteke kuwa mimi ni mama wa nyumbani.
Inatakiwa apige kazi, iwe ya kujenga, iwe ya kusukuma mikokoteni barabarani, iwe ya kufundi magari kama hivi. Zote kazi zifanyike kama mwanaume. Haipo kazi ya mwanaume sasa.
Asante.
Wenzetu wanasema 50-50.
Lakini nyie tunaambiwa hata kama mmepata kazi, Mungu amewabariki hivi, mna vipaji, mnafanya kazi, bado mshahara wa mwanamke unabaki kuwa mwanamke, bado anaenda kuomba tena pesa ya matumizi kwa mume. Na bado mnasema haki sawa. Hapo hebu nisaidie hapo kuelewesha inakuwaje?
Wajibu wa mwanaume inatakiwa asimame kama mwanaume.
Si haki sawa?
Haijalishi. Inatakiwa asimame kama mwanaume. Mimi kama mwanamke niweke nyongeza. Hata kama ni haki sawa. Wajibu wa kwa sababu mimi nikishamdekeza mwanaume, na mimi nikasema na mimi nitafanya hili wewe ili usifanye, atajibweteka sana. Inatakiwa mwanaume simama kama mwanaume, na mimi mwanamke niweke tu kidogo kusema nikusapoti mume wangu kwa hili. Lakini mwanaume simama kama mwanaume, hata kama tunasema haki sawa. Wanaume wa saizi wanataka kuegemea upande wa wanawake, ile isiwepo na iishe na ikome. Mwanaume simama kama mwanaume, na mimi mwanamke nijazie pale.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana. Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye mwanamama ambaye umemsikia aliyeyasema kupitia kipindi hiki maalum cha mahojiano ya wiki ya wanawake duniani, lakini amesisitiza kwamba wanawake tusichague kazi. Msichague, sio tusichague. Kwamba wanawake msichague kazi, kwamba lolote linawezekana. Cha msingi zingatia tu kwamba ni kazi halali, lakini pia ina maslahi ambayo yanaweza kukutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingi. Endelea kutufuatilia kupitia Asili Yetu TV. Bado tuko Kongwa Garage, tuko na mwanamama ambaye tunapata mawili matatu kutoka kwake, lakini nataka nikaongee na mmiliki wa gereji hii atuambie yeye kipi kilimwaminisha kupokea fundi wa kike na kumweka kama sehemu ya ofisi yake kutoa huduma za ufundi wa magari. Endelea kuungana nami, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Asante.